Ebarabara yefwe eyama Misikhu necha Brigadier, contractor kayukhile sayi kheendelea.
Barabara hii ni miaka karibu 50 haijatengenezwa. Wakati yote wanakuambia wanaweka lami, wanafika mahali wanakiwachia kwa barabara inakaa hivyo. Mimi
Watoto wengine hata kuna mmoja ameanguka kwa maji Kivisi jana, daraja imeharibika. Sasa sisi tunaomba mkuje mtusaidie. Lami venye mlisema ya kwamba lami itamalizika. Kwa taarifa mnasema lami imeisha, lakini saa hii lami imesimama, wa contractor alihama, lakini kwa taarifa mnasema barabara iliisha. Tunaomba ya kwamba barabara mtusaidie wanafunzi hata ukiangalia vizuri hii shule kulingana na upofu wa barabara, shule inaenda kuanguka, shule imekuwa mbaya kwa sababu ya barabara.
Maono yangu ilikuwa ni kwamba ile county peke yake, sub county, haikuwa na barabara ya lami, ilikuwa Webuye East na Tongareni, na ndio counties ambazo zinatoa chakula ya kutosha. Na hapo Holanda barabara no kung'one tuweke lami. Tukakubaliana na mheshimiwa ambaye ni rais sasa hivi, Mheshimiwa Ruto, kwamba kuanzia Naitiri kuja upande huu itakuwa ya national government, na kuanzia Naitiri kwenda Brigadier itakuwa ya county government. Nataka kuwatangazia kwamba tumekuwa na kisirani kidogo, lakini vile mheshimiwa amesema hiyo kisirani imetoka. Ine lamu na mwezi elilamu ta. Kutoka Naitiri kwenda paka Brigadier tumebakisha kilomita 5 peke yake tufike River Nzoia. Na hapa ino kwa kumesukuma hii contractor, tumeambia mambo ya lukumba lukumba hatutaki, naye asukume kabisa. Ametuambia 8 kilometers atasukuma kufika paka kwa bridge, akuja apeleke paka Misikhu, alafu kutoka hapo aende paka kule Naitiri. Ya wanaona wama, ukitoka Eldoret the shortest route anano ngowama sama tunda ne wikupana no kidaka 15 Misikhu no chaba wachile mungo ita. Eyo niyo legacy base bandu befwe. Mwakhanywa mwamera mukhebile Lusaka, mukhebile Pepera, mukhakhwibilile. Wakhanywa wamera sata onyola mala mundu akhakenda khulamo chena Lusaka akhakholakho sindu hours. Hata bandu bama khukendakho khubarabara khuno, nama khubona omusale wange ari khengende khosa khulamu, sesi ngende khulamu, aswale khosa namna hiyo. Kwa hivyo hii lami itakwisha.
Kondakta tangu aanze tu, alianza hii barabara, tukaona alianza vizuri, lakini tukaona sasa wakati alikwama kaba sai sijai muona tena. Sasa tunashangaa sijui atakuja kumalizia ama itabaki hivyo hivyo. Sasa tunaomba serikali tafadhali, kama hata wako na uwezo watembee huko wenyewe waone ya kwamba kweli tunalia.
Nataka kuomba serikali ya Kenya, kwa hiyo waazimiwa wenye wanakuja kuingia saa hii au mwaka kesho, kabla wajasimama imara watengeneze hii barabara, ndio wananchi wagundue ya kwamba hii mtu amefanya mambo ya ukweli, tutampeleka huko tutoe huyu. Na kabla wajafanya hivyo, bado tuko na assessment, uchunguzi, yani tutachunguza na tutafanya vile tunajua.
Katika hii njia ya Ndivisi, sisi kama wakazi wa Ndivisi tunaomba ya kwamba 2027 kama hatutakaa vizuri, tuchague kiongozi ambaye ni mzuri, ambaye atazingatia makazi yetu. Najua ya kwamba tutapiga kura na tutajua ya kwamba barabara itakuwa sawa na hata soko itagrow, maana ukiangalia soko ya Ndivisi kwa sababu barabara ni mbaya. Sisi kama wakazi wa Ndivisi tunaona ya kwamba barabara inafaa ikimalizika soko itagrow.
Maana hii barabara ni mbaya sana, hata ukienda tu mahali kibarua ni ngumu, ukipita lazima upanguse tu matope, hata kurudi ni shida. Unaweza lala mahali penye umeenda, sababu juu ya barabara vile ilifika tu kwa Mseva hapo, haki tumeona mbaya sana, mpaka sisi hatuna lingine la kusema ingine. 2027 lazima tujipange.
Nilikuwa naomba serikali ya kwamba hii barabara watuundie, maana hii barabara vile walianza nikakwama. Mi kama hata mfanya biashara wa mafuta, wakati mwingine hata mvua ikinyesha, makastoma watu wa mapikipiki wanashindwa kuja kunywa mafuta kwa ajili ya hii barabara kuharibika, matope kila mahali. Hakuna mahali vile wanaweza kuja ili waweze kukunywa mafuta. Sasa naomba serikali ya kwamba sisi kama Gen Z tunasimama na nyinyi, na tumeshika vitambulisho tuko nazo, kura tunashika na 2027.